Shalom, shalom wana wa Mungu, na tumaini popote ambapo unaponisikia uko salama katika jina la Yesu. Na nina furaha sana muda kama na huu ya kuja kwenu kuwatangazia conference kubwa kubwa sana ambayo haijawahi kutokea hapa Australia, na ni conference ya umoja wa mapastori ambao wanaongea lugha pendwa, lugha yetu ya Kiswahili, ambao wanaishi hapa Australia. Wameandaa conference kubwa sana ambayo itakuwa tariki 29 za mwezi wa 9 mpaka tariki 1 za mwezi wa 10. Na hiyo conference itakuwa na wachungaji wengi sana kutoka state zote za hapo Australia, kukiwemo Pastor
Rashidi Elocho kutoka Darwin, Pastor Lemba Mukasa Gilbert kutoka Victoria, Melbourne,
na kutakuwa Pastor Asende Eoba kutoka Victoria, Pastor Pendeza Muzinga kutoka Perth, Pastor Bolembo Banza kutoka Perth, Pastor Mbele kutoka Victoria, Pastor Maria kutoka Victoria, Pastor Dennis Msema kutoka Adelaide, Pastor Joseph Malenso kutoka Brisbane, Pastor John Bwenge kutoka Victoria, Pastor Onesime Mlenja kutoka Sydney, na pia Pastor Deo Maungu ambaye ni mwenyeji na mwandalizi wa kanisa pale Melbourne, Victoria, kanisa ambalo linaitwa Kanisa la Yesu na Njia, Kweli na Uzima. Kwa hiyo tunawaalika sana, tunawaalika sana. Hiyo siku itakuwa siku nzuri sana, na tutakuwa na mwimbaji ambaye anaitwa kwa jina la Jack Manas, atakuwa pia pale kuburudisha watu,
Moto, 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 moto kutoka mbinguni. Moto, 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 moto,
na wengine waimbaji wengi ambao watakuwa pale. Na theme ya huo mkutano ni
Unity in the Body of Christ Conference.
Kwa hiyo itakuwa siku nzuri sana ambayo Mungu ametubariki nayo kwa hapa Australia kwa kuwa na kitu kama na hichi, kwa sababu unaona Biblia inatuambia kama umoja ni nguvu, na tukiona kama wazee wetu wanakaa sehemu moja na wanautengeneza huo umoja na kufanya kazi ya Mungu kwa pamoja ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo tunawaalika wote, watu wote wa state zote zile tunawaalika pale Melbourne, na masaa ya huo mkutano utaziona hapo kwa chini. Masaa ya mkutano zitaanza saa fulani mpaka kumaliza saa fulani. Kwa hiyo tunawaalika wote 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 tunawaalika. Na pia Tanganyika TV itakuwa pale live, kila kitu kitakuwa pale live Santash. Tutaonyesha kila kitu. Kwa hiyo muendelee kutufollow kwenye Instagram zetu, kwenye TikTok, kwenye YouTube channel yetu, msubscribe pale ili muwe wa kwanza kuangalia kitu ambacho kinaendelea hapa Australia. Mwenyezi Mungu awabariki sana na natumaini tuko wote kwa pamoja. Shalom, shalom.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.